Kuendelea na niwaelekeze vyama vyote vya ushirika angalau mara moja kwa wiki 2, nao wawafikie wadau wao, watoe taarifa stahiki kuhusu mwenendo wa zao hili, ili mpaka mwisho wa msimu hakuna mgeni, kila mtu anajua kile kinachotokea, ikiwemo mipango. Ile tatizo lingine hapa ni kukosa taarifa tu, kwamba mtu yupo amevuna kahawa yake, ana magunia yake 50, lakini hana taarifa na hajui nini kinaendelea au watu wanafikiria nini. Kwa hiyo nataka tutoe kabisa msimu huu. Kama una kahawa ndani unajua kabisa fedha iliyopo KCU kwenye akaunti shilingi ngapi, italipwa kwa muda wa wiki ngapi. Lazima hilo lijulikane, na hiyo sio siri. Sisi ni watumishi wenu, tumewekwa hapa kusaidia, sio kuwa kikwazo. Kwa hili tutajaribu kujirekebisha. Kama kulikuwa na upungufu wa taarifa, ni lazima wakulima wa kahawa na kwa muktadha huo wakulima wa mazao mengine yote wawe wako mbele kwenye kupata taarifa ili wajue waweze kutabiri kesho yake. So mtu mwingine anaweza akauza magendo sababu hajui kuwa kuna fedha ziko tayari zimeletwa na ndani kweli atapata fedha. Kwa kutokujua kuwa kuna fedha iko tayari imeshakuja, mchakato ulipo unaanza, kahawa iliyoko ndani anaiuza kwa magendo kwa sababu hii hajui anayo, aliyokwisha uza hajalipwa na labda hajui atalipwa lini. Kwa matokeo yake iliyoko nyuma anaitafutia uelekeo mwingine. Lakini akiambiwa kwamba hela yako imeshakuja ndani ya siku hizi 3, hela yako utaipata kwa mfumo rasmi wa kibenki au utaratibu utakao umejiwekea, unampa nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa tija, lakini kuitunza ile kahawa, lakini pia kudhibiti wauzaji wa magendo, sababu anajua kwa nini upeleke magendo wakati fedha ipo.